Rahim. Wala almalau yastakbiruna. Hayakum wa ibayakum wa jannatu firdausi mathwakum. Tuchukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye mpaka wakati huu ametupa kheri ya kumi la mwisho kuhitimisha somo ya Ramadhani. Kwa kweli tuchukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika wengi leo sisi kuturuzuku jambo hili, tulikuwa hatujui kwamba tungeiona Ramadhani, ukizingatia vita vinavyoendelea karibia dunia nzima sasa. Lakini alhamdulillah, nashukuru. Na tuko siku za mwisho mwisho ambazo ni siku itakiwa tukazane sana. Na tukazaneni kwa sababu Ramadhani nyingine tunaitamani ijayo, lakini hatujui kama tutaipata. Lakini inshallah tusisahau kuomba dua kupata Ramadhani nyingine mwakani. Mwenyezi Mungu tunakuomba tujalie tupate Ramadhani nyingine mwakani. Mwenyezi Mungu tufungulie tuudiriki mwezi mtukufu Ramadhani mwingine, na tunakuomba utuhifadhie hii Ramadhani yetu, hichi kichache tulichojitahidi utuwekee kisiharibiwe hapa kati na Ibilisi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunakuomba sana utustiri. Dunia hii ni vita, life is war, ina changamoto nyingi na tashwishi nyingi. Utuhifadhie aibu zetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utustiri haki ya kutustiri. Na dua hizi tunaziomba ndani ya Ramadhani. Amina amina ya Rabbal Alamin. Kilichobakia ni masiku machache haya kusimama usiku. Mwaka jana tulikesha 10 lote na kualika watu. Mwaka huu inshallah tukualike tu kutuhudhurishia majina yako, tutakufanyia dua inshallah. Lakini pia sawa bin sawia, tujitahidi kuwakarimu wanyonge, tuwakarimu wanyonge wale ambao siku ya Idi hawawezi kucheza vizuri na kufurahi. Wenye uwezo wa kutoa misaada basi tusaidiane, ili ni jambo la kheri. Hakikisha jirani yako acheke inshallah. Hakikisha nchi yako watu wafurahi. Lakini kubwa zaidi tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe furaha. So yeye ndo anajua sababu za furaha. Sababu unaweza ukawa na kila kitu lakini afya ikawa si mzuri, watu hawawezi kukusaidia juu ya hilo. Inawezekana ukawa umepata kila kitu lakini ikaingia misukosuko ndani yake. Sasa tunamwomba tu Mwenyezi Mungu atustareheshe vile anavyojua. Tunamwomba kila kitu kwa ajili ya Idi. Tunamwomba yeye nguo, tunamwomba yeye chakula, tunamwomba yeye siha njema, lakini tunamwomba sababu za raha yeye aturahishe siku hiyo. Na lengo la maisha sio kufurahia siku moja, ni kwamba tu ile siku ya sikukuu ni furaha inazidi. Tunamwomba tu atujalie tule vizuri siku zote, tufurahi siku zote. Inawezekana kila kitu ukawa nacho, lakini ukaudhiana tu na mke, siku hiyo ikakuendea vibaya, na yanatokea hayo. Kwa hiyo ni kumwomba Mwenyezi Mungu atusaidie inshallah. Amin, amin, amin. Hakuna maneno mengi, ni taarifa. Bado dua zetu zinaendelea ndani ya Ramadhani na nje ya Ramadhani, bado tunaendelea kusoma. Radhi hayana time, hata iwe siku ya sikukuu ukiwa umesongwa, inshallah tutakusaidia biidhnillahi alkarim, angalau kwa huduma za emergency. Na mengine mengi yanaendelea. Barakallahu fikum wa jazakumullah khair. Tukutakieni mfungo mwema na tukutakieni Idi iliyokuwa karibu njema, na insha Allahu taala Mwenyezi Mungu akipenda tutakuja kuonana baada ya Ramadhani. Lakini kwa wale wapenzi wetu hasa wanaohudhuria kwenye kituo hichi, nafikiri siku ya mwisho tutatoa tamko rasmi kwamba Idi mwaka huu itakuwa Dar es Salaam au itakuwa Tanga kama kawaida yetu. Wa ila huna yakfi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.